Marafiki zangu makampuni ya usafi, mimi nakupongezeni kwa kupewa zabuni hii, lakini nakupeni pole kwa sababu kwa kweli tutakuwa wakali sana kwenye changamoto tunayokuta maeneo mengi. Wananchi hawa rahimu wana mwitikio kama huu, watafanya usafi, watapeleka kwenye collection point, nyie mchukue, hamwendi kuchukua. Hili tutagombana sana. Kwa bwana mkurugenzi, na nimefurahi umepatia mkataba wa mwaka mmoja makusudi ili tuwapime. Tulifanya kikao na nyinyi na mlisema, bwana Jabir nilikusikia pia, mlisema mmegawa kazi ya usafi eneo kubwa kwa kampuni moja, kwingine hakuna biashara ya takataka. Tumesikia hicho kilio, mkataba ule umevunjwa, tumewapatieni hii kazi. Sasa mkaifanye kazi mnayoitaka. Msiwapigie makofi, maana tuko tunabebesha zigo hapa. Tunataka mkurugenzi, mkataba ule mkosimamie vizuri. Changamoto ya kwanza huwa ni kusomba hizo takataka. Changamoto yenu ya pili, mnavyoomba kazi mnatuelekea magari pale 8, magari sijui 10, mbwembwe nyingi pale, tunakupateni kazi. Mkianza kazi leo naona gari nzuri hizo, wanapiga makofi, nasema kama wanapiga picha, hamna shida kabisa. Baada ya wiki moja gari ya taka yenyewe inafanana na taka. Ile takataka inatembea inakaza macho takataka huko nyuma. Hiyo tutaki. Tungetamani kuona magari tunayoyaona hapa ndio yafanye kazi.
Ndugu zangu, niwaambie hivi, swala la usafi ni ustaarabu. Na usafi ili uweze kuwa mstaarabu lazima uanze na sisi wenyewe. Kwa hiyo tuhakikishe kwenye makazi yetu, kwenye biashara zetu, unafanya usafi kuzunguka kwenye maeneo yako. Lakini wewe una mtaro wa maji ya mvua uko mbele ya nyumba yako, ufanyie usafi. Una vichaka viko kwenye maeneo yako, kuna nyasi ziko kwenye maeneo yako, fanya usafi kwenye hayo maeneo. Na tukifanya usafi kwa kaya moja moja, mtu mmoja moja, biashara moja moja, taasisi moja moja, kwa ujumla wake kata yetu itakuwa safi na jiji itakuwa safi, si ndio jamani? Kwa hiyo tufanye usafi na tusipende kuto kufanya usafi mpaka tuchukue hatua za kisheria. Maana ndugu zangu, usipofanya usafi tukikubaini, sisi sheria yetu ndogo inasema tukupige faini ya shilingi 50,000 mpaka shilingi 300,000, au tukupeleke mahakamani ufungwe kifungo kisichozidi miezi 6 au vyote viwili pamoja. Maana yake faini na kufungwa ndani. Na sisi kama Watanzania hatupendi kufika huko ndugu zangu, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo tujitahidi, tutaendelea kufanya usafi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkuu.
Kweli hapa ndio, na ndio maana tumekutania hapa. Hapa ndio asili ya Dodoma. Ili swala lipo kwenye bajeti yetu ya jiji, tumetenga milioni 100. Lakini wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii tulikuja nao hapa, wao wanakwenda kuitangaza kama eneo la tengefu kwa ajili ili pasi la kihistoria. Kwa hiyo wanaingiza kwenye, wanaita GN, sijui Kiswahili chake ni nini, kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo ndio kazi inafanywa na watu wa maliasili. Sisi jiji tulitengeneza bajeti ya kupajenga hapa, lakini huu msingi na ukanyaga mnauona. Hapo zamani za kale hii alimilikishwa mtu. Nimeshaleta wataalam. Kuna mama mmoja mnamjua wenyeji wa Kikuyu, ndio mwenye ardhi hii hapa, ana hati ya hapa. Lakini tushaleta wataalam, washafanya uthamini ili tumlipe fidia, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mamlaka iliyokuwepo wakati huo ilimmilikisha. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua bure. Kwa hiyo tumeshafanya uthamini, wanamalizia ili uende wizarani, ukishaidhinishwa tumlipe, tupavunje hapa, tuandae eneo la kihistoria. Tunashirikiana na maliasili wenzetu wa DUWASA, wanataka kuja kujenga sanamu kubwa yenye alama ya tembo ili ikae kwenye eneo hili kama sehemu ya utalii, kama sehemu ya kivutio. Kwa hiyo ndugu yangu anayesema hamna kitu, nimwambie kuna kitu kinaendelea. Tukishamlipa huyu pakisha hapa kwetu, tutafanya vitu vingi kwenye eneo hili.